Tuzo ya mama, fahari ya mama, tuzo ya mama, fahari ya mama, mama huyo mama, mama huyo, mama huyo mama, mama huyo. Bwana anaitwa Dr. Morgan, the voice of melody, tajiri wa sauti, mwingi wa maneno, mwimbaji wa taarabu kutoka Arusha, mwimbaji namba 1 kutoka Arusha. Naangalia JRTV nyumbani kwanza.
Na kwaje kwa mara nyingine tena, hii ni JRTV nyumbani kwanza kutoka hapa hapa Town Chuga. Unapatikana hapa nani nani wote, unyama ni mwingi au sio? Leo bwana tumekutana na jamaa huyu, kila idara ye yuko vizuri kabisa. Sasa leo atatuambia ametuletea nini, lakini mimi kwenye sikio langu kuna vitu nimevisikia ambavyo yani vimenishangaza sana. Sijui mwenzangu utakapoisikia hii kitu utajisikiaje na wewe. Bwana, inakuwaje Morgan?
I say iko poa, vipi wewe? Uko vizuri?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Mimi niko poa bwana. Namshukuru Mungu ni kupambana.
Au sio?
Yeah.
Hivi Morgan, nini maana Morgan? Au Morgan imetokana na nini?
Morgan tafsiri yake ni mwenye nguvu, jasiri, asiyeshindwa, mbunifu.
Ni kweli kama umeongea hivyo kweli ni mbunifu mkali, yani wa kila sekta. Hivi bado unatangaza? Maana kuna kipindi nilikuona kama huko kuna TV fulani hivi unatangaza kipindi chako nini, unyama ni mkali nini, ukawa unaweka weka pale sehemu.
Ni kweli, Morgan ni MC, Morgan ni mpambaji, Morgan ni mpishi, Morgan ni msanii, anafanya vitu vingi. Na ni kweli nilikuwa kwenye kituo kimoja, ambapo kwa sasa niko likizo.
Okay.
Niko likizo kwa muda wa siku kadhaa. Mweneza Mwenyezi Mungu inshallah tutarudi, mambo mengine yataendelea. Lakini kikubwa ninapambana na nimekuja na kitu kipya kwa Arusha. Kwa miaka mingi sijui kwa miaka ya huko nyuma ilikuwaje, lakini sasa hivi nimeamua kufanya muziki wa taarabu.
Okay. Mara mwisho niliona kuna ngoma yako uliachia, ilikuwa ya marehemu Nezo B. Ile ngoma bana mimi naipenda, japo uliimba kama kumwimbia marehemu, lakini mimi kiukweli ile ngoma mpaka kesho naisikilizaga nyumbani, hata kwenye gari nikiwepo mimi naisikiliza sana. Hivi Morgan, ni kitu gani ambacho unakiangalia sana kwenye muziki wako?
Cha kwanza ninachokiangalia ni ubunifu, uandishi, lakini pia melody. Unajua unaweza ukawa una uandishi mzuri lakini huna melody. Kwa hiyo huwa nazingatia sana uandishi mzuri, lakini pia melody huwa nazingatia sana katika swala zima la kuwapa watu burudani.
Unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Naandika mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Hivi Arusha ndo wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga, wilaya ya Handeni, kijiji cha Vibaoni, lakini Arusha nimehamia tu kwa miaka kadhaa iliyopita nyuma, lakini nimekulia hapa pia, nimelelewa hapa hapa Arusha. Kwa hiyo kwa sehemu fulani naweza nikasema naijua Arusha.
Sasa kitu gani kilichokufanya kutoka kwenye utangazaji mpaka kuingia kwenye muziki?
Bro, kama nilivyokuambia kwamba ubunifu, lakini pia mimi napenda kuimba, lakini pia napenda kufanya kitu ambacho kiko tofauti na watu wengine, kitu ambacho kitawapa watu maswali kwamba kwa nini huyu amefanya. Ndio maana nikasema kwamba kama unakumbuka kwa miaka takribani 20 au 25 nyuma, hakuna msanii ambaye alitokea anaimba taarabu mkoa wa Arusha. Lakini mimi nimeamua kuja kuimba hivyo kwa sababu kuleta pia ladha ya burudani ya Arusha. Kama unavyofahamu, tumechanganyikana sasa hivi Arusha na watu wengi. Watu wanatoka Dar es Salaam, watu wanatoka Tanga na mikoa mingine. Kwa hiyo ni jiji sasa hili. Kwa hiyo kama jiji tunahitaji kuona tu kuwa na vitu vipya kila mara. Ni kweli Arusha kuna mziki mzuri, watu wanafanya mziki mzuri, lakini lazima tuje na kitu kingine ambacho kitauliza kwamba kwa nini hivi?
Unajua yani sipati picha ulipopata idea ya kufanya taarabu. Hivi ulipatapataje idea ya kufanya kitu kama hicho? Maana Arusha tumezoea wana hip hop wengi wengi, tena hip hop zile ambazo za ngumu ngumu zile, zile unaona za kufoka foka sana kama Fido anavyofanya vile, lakini nashangaa wewe umekuja yani sauti nikaisikia nikasema hii ni sauti ya Morgan au Isha Mashauzi. Hivi ulipata wapi idea hiyo na uliwaza nini asilimia kubwa?
Kikubwa, unajua unapokuwa msanii kwanza unatakiwa uwe mbunifu.
Unapokuwa msanii yoyote lazima uwe unaangalia mbele kwamba mziki wangu naufanya itafika mahali nahitaji kupata watu wa namna gani.
Lakini wewe hatujawahi kukuona ukiwa katika masuala ya industry ya music, tumekuona ukiwa nani mtangazaji. Sasa tunaposhangaa hiyo idea wewe kuwa mwanamuziki kilikuconvince kitu gani asilimia kubwa mpaka ukasema bana, mimi sasa hivi Morgan nataka niingie kwenye muziki rasmi, ni nini?
Nje tu kwanza ya kuwa mtangazaji, mimi nilikuwa nafanya muziki wa gospel. Nilikuwa nafanya muziki wa gospel, nilikuwa naandika muziki wa gospel. Kwa hiyo hivyo, lakini pia kitu ambacho mimi nakifanya kwa sasa ama muziki ambao ninauimba huu wa taarabu wa sasa hivi, naweza nikasema ni kama inspiration song. Kwa sababu watu wengi hata mtu akisikia uimbaji wa taarabu anajua mafumbo, anamsema mtu. Lakini katika nyimbo zangu mimi ninalenga sana kuminspire mtu. Unajua eh? Watu wanapita changamoto nyingi, wana hustle na vitu kama hivyo, wanahitaji kusikia burudani mbalimbali, wanahitaji kusikia ladha tofauti. Sasa Morgan nimekuja kuhakikisha kwamba nawapa mashabiki wa muziki. Kama unafahamu kwamba pia muziki ulikuwa umelala taarabu. Marehemu Omar Kopa, wakina nani hawa. Baada hao akabaki Mzee Yusuf. Mzee Yusuf alipotoka kwenye soko, alivyorudi sio kama mwanzo, hakuwa na moto kama ulikuwa mwanzo.
Kuna vitu kidogo vimepungua.
Kuna vitu kidogo vimepungua. Lakini sasa sisi ambao tunakuja upcoming tunahakikisha tunatoa nguvu kubwa, tunatoa kazi nzuri, ila mtu akisikia aseme kweli mziki wa taarabu umerudi pale ambapo ulitaka kurudi. Na mziki wa taarabu ni mziki wa ustaarabu.
Kweli. Unajua juzi nilikuposti kidogo, nikawaambia watu kutokuwa na burudani ya Morgan, na nikaposti link yako ya ngoma yako. Watu wameishangaa wakasema, hii ni Arusha kweli au huyu mtu ni wa wapi? Nikasema hii ni zao letu la hapa hapa Arusha, lakini kesho kutwa tutafanya naye interview. Yaani hii interview watu wanaisubiri kwa hamu sana. Hivi mapokezi ya ngoma yako imekuwaje? Yani umeonaje?
Mapokezi ni makubwa.
Maana nimeona kuna clip kutoka Nairobi, Uganda, watu wameposti posti pale wamekutumia tumia. Hivi unaonaje hizo harakati zako za
Yaani mapokezi ni makubwa kwa sababu yani imeni surprise kwangu kwa sababu sikutegemea kama watu wangepokea hivyo. Nimepata marafiki wengi kutoka Mombasa na Nairobi, nimepata marafiki wengi kutoka Uganda, nimepata marafiki wengi wa hapa hapa pia Arusha, lakini pia katika mitandao ya kijamii watu wauliza kwa nini yani Arusha, kati Arusha tumezoea ni nyimbo ngumu, yani tumezoea kwamba ni ngumu, ni ngumu, lakini nashukuru imepokelewa vizuri na wengi wanatuambia wana Morgan, toa video, toa video, lakini niwaambie kwamba video ziko jikoni na zinakuja, sio moja, ni zaidi ya mbili. Kwa hiyo wakae kwa kutulia, mzigo unakuja soon.
Hebu hapo kidogo kipande kidogo cha dakika 2-3 hivi.
Tuzo ya mama, fahari ya mama, tuzo ya mama, fahari ya mama, mama huyo mama, mama huyo, mama huyo mama, mama huyo, mama huyo mama, mama huyo.
Ase, ni noma, ni noma, ni noma sana. Sasa kuna vitu ambavyo watu wananiuliza hivi, Dr. Lucky ulikutana naye wapi mpaka ikafika mahala mkatengeneza kitu kama hicho, ngoma ikawa kubwa, watu wakaifurahia na watu wakaipokea vizuri, ulifanya fanyaje?
Kwanza mshikaji kwanza na appreciate. Alafu mshikaji ni sijui mwelezaji. Mshikaji ni mtu ambaye yani ana moyo wake tofauti na maproducer ambao unajua kila producer ana moyo wake, lakini huyu jamaa nimeona huyu jamaa nimefahamiana naye kuanzia 2014 kama sikosei. Jamaa nilikuwa naimba gospel naenda, lakini kuna kitu yani kuna kitu na kama kinakufunga fulani, Morgan, hebu ifikirie tena kama muziki ni wa kwako, hebu fikiria. Kwa hiyo nikaenda, nakumbuka kuna siku kuna watu walikuwa wanaingiza sauti studio. Sasa nataka nitaje mahali ni watu wa wapi kidogo. Sasa wakawa pia wanafanya muziki wa taarabu. Jamaa akanipigia, bwana Morgan, hebu njoo kwanza kidogo, kuna jambo hapa studio. Kwa hiyo nimefika pale, jamaa akaniambia hebu kidogo weka hii sauti bwana, inaweza ikakaa. Kidogo nikajaribu, kidogo nikajaribu, nikaona ya. Kwa hiyo iko hivyo kwamba jamani, mtu ambaye anatambua kipaji cha mtu. Kwa hiyo mshikaji akaniambia, hebu kama unaweza kufanya muziki wa taarabu, hebu fanya kidogo. Ilinichukua muda sana kufikiria kwamba naweza kufanya muziki wa taarabu kweli? Nitaweza. Lakini jamaa akaniambia utaweza. Kwa hiyo Dr. Lucky sio tu producer ambaye yuko kwa ajili ya kupata kitu, lakini yupo kwa ajili ya kufumbua ama kusaidia vipaji vya vijana Kwenda juu zaidi.
Okay, kwa hiyo ina maana hata nani ulivyompigia Dr. Lax au ulimpigia au alikupigia ili uweze kufanya hivyo?
Yaani nilipigia kwamba hebu njoo studio dogo bwana, kuna jambo kidogo la kuweka hivi na hivi.
Yeye alikupigia.
Ni mtu ambaye yule jamaa ana sikio la muziki. Yaani unajua unaweza ukawa ni producer mzuri lakini ukawa huna sikio la muziki. Kwamba huyu mwimbaji ni mwimbaji wa namna gani. Kuna maproducer wengine yani wewe ujue kuimba usijue kuimba, yeye anaiwa kimasai kuangalia pesa. Lakini kuna producer mwingine ukiona anakwambia hapo hujaimba vizuri au wewe hujui kuimba, tafuta misha nyingine za kufanya.
Kwa hiyo yeye ndo alikupa hiyo idea au wewe ndo ulimpa?
Mimi nilikuwa na hiyo idea nikamshirikisha, nikamwambia bro, nishe kukuambia hichi kitu hebu kifanyie kazi. Nikamwambia bro, mimi nitaweza kweli? Akamwambia utaweza bro. Unaweza kuwa na kina Mzee Yusuf walianzaje, kina Migo walianzaje. Kwa hiyo usichoke.
Kwa hiyo ushapata wasanii wakubwa kama kina Mzee Yusuf huku nini connection za kufanya wakuchukue, au ilikuwa bado tu nahangaika tu mwenyewe au na management yote ambayo inakusimamia?
Hapana, sina management yoyote. Napambana mimi kama mimi mwenyewe. Lakini pia kama kuna mtu atataka kumanage muziki huu namkaribisha. Namkaribisha.
Sasa wewe unafanya fanyaje mziki wako huko, na unajua watu wanapenda sana ma hip hop ma nini na nini. Sasa wewe unafanya fanyaje na harakati zako, na unajua kabisa Arusha hii kuelewekwa, watu kukuelewa na vitu kama hivi na kwa ni ngumu. Umejipangaje na hili?
Moja kabisa, hakuna kitu kizuri kaka kama kujikubali kitu unachokifanya, kuona thamani ya kitu ambacho unakifanya. Sio watu wengi ambao wana appreciate Morgan kuimba taarabu. Sio watu wengi wanapenda, maneno ni mengi, kejeli ni nyingi, matusi ni mengi, lakini mimi ninachoamini ya kwamba ninachokifanya ni kizuri, ili mradi sivunji sheria na taratibu za nchi, kwamba ninachokifanya ni kizuri kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya fans wangu. Kwa hiyo ninajitahidi sana kufanya kitu kizuri sana kwa watu.
Kwa sasa hivi una ngoma ngapi sasa hivi? Au ni
Mpaka sasa hivi nina nyimbo 3 za taarab, lakini nyimbo ambayo imeshatoka ni ya Mama, ilitoa juzi, ni audio. Lakini kuna nyimbo nyingine nimetoa kipande inaitwa Upendo. Upendo si maneno, upendo ni vitendo.
Ni hiyo hiyo taarabu pia.
Ni taarabu pia. Lakini pia na nyimbo inaitwa Asante.
Okay.
Shukurani imebebwa kwenye neno moja asante. Ni taarabu ambayo nitaichia mwaka mpya kimpendeza Mwenyezi Mungu.
Okay. Si story nyingi tumalize leo wala kesho, lakini huyu ni mtu mwenye kipaji. Na sisi tunasemaga JR TV nyumbani kwanza, tunachimbua vipaji popote pale alipo, sisi tunamleta kwa mbele yenu ili muweze kumsupport. Kama mnaweza kumsupport pia tucheki sisi tunaweza tukafanya namna huyu msanii tutakuletea popote pale ulipo, mkaongea mkajenga nyinyi wenyewe. Sina story nyingi sana, tunaendelea kupata chuma, tunasikilizia maneno matamu kutoka kwa Morgan. Morgan ni msanii ambaye toka way back namfahamu, ni mtu ambaye ana kitu. Kwa hiyo kama wewe ni mtazamaji unatuangalia sasa hivi, tumsupport yani vile ambavyo wewe unaweza kumsupport. Sio, umeelewa? Anyway, tunaendelea kupigana story mbili tatu tena tunarudi. Sasa Morgan, hivi hapa katikati kulikuwa na issue za wasanii, yani uongozi. Wewe una uongozi wote hapa Arusha kuhusiana na sanaa yetu ya muziki?
Sijui kama kwanza kuna group la wasanii hapa Arusha. Kwa sababu niliwahi kuwa kwenye moja ya baadhi ya magroup ambao tulikuwa kama BASATA wakija, sio kuna wasanii wanataka kukutana na wasanii Arusha. Lakini nasikitika sana, sijui kwa sababu kila siku magrupu mengi yanaanzishwa, kunakuwa na mikakati, lakini sio mikakati endelevu. Mikakati ambayo pengine inaenda mbele na rudi nyuma. Kwa hiyo nilitamani au ningependa kama ingetokea wakati kuwe kuna chama cha wasanii mkoa wa Arusha. Kwamba hata inapotokea show, unajua nilikuwa na baadhi ya wasanii wananiambia kwamba kwani show zinakuja Arusha wasanii atuperform na nini? Hakuna uongozi ambao unasimamia hilo. Lazima kuwa kuna viongozi ambao wanasema hakuna show yoyote ambayo itafanyika Arusha bila hao watu kuonana na uongozi. Inapaswa kuwa kuna chama kabisa cha wasanii mkoa wa Arusha kinachotambulika serikalini, kinachowatambua wasanii wa mkoa wa Arusha ambao wamejisajili.
Kwani Arusha tuna kikundi chochote cha kusapoti muziki wetu wa Arusha au hamna yani hamna chama chochote cha muziki?
Ndio nikasema kwamba vingi labda uniambie ni vya dini.
Bwana, Arusha tuna vikundi vya dini na sio vya kusapoti muziki wetu. Hivi tunakwama wapi? Mnaona watu wengi wanalalamika lalamika mara oh sijui dawa wanatunyanyasa, dawa wanatufanyaje, afu Arusha tunatengeneza makundi kama hayo ya kutengeneza kusapotiana muziki, afu kundi lenyewe tunatengeneza leo, kesho halipo. Unahisi ni issue kubwa ni nini?
Usimamizi wa uongozi.
Sasa nani afanye ili iweze kusimamiwa vizuri?
Ni wasanii kujitambua wenyewe. Tutaishia kulalamikia serikali kwamba Wasanii serikali haituoni, lakini kipi tumekifanya ili serikali ione? Kwa mfano naweza nikakwambia mimi nilishawahi kutoa nyimbo kama tatu. Moja ni ya kuhusu mkoa wa Arusha, amini utalii, lakini pia nyingine zilikuwa za kwa ajili ya viongozi wa serikali, Mama Yetu Samia na vitu kama hivyo. Wasanii kwa upande sisi wa Arusha tunasubiri tokee issue ya kitaifa ya msiba ndio tutoe nyimbo. Lakini kumbe kuna vitu vya kufanya. Mkoa wa Arusha ilipaswa wasanii wa mkoa wa Arusha, serikali itambue kwamba tunaweza tukatangaza utalii wa mkoa wa Arusha. Lakini pia issue kubwa uandishi katika nyimbo. Je, nyimbo yako inaweza ikasikilizwa na mkuu wa mkoa? Nyimbo yako inaweza ikasikilizwa na mkuu wa wilaya? Nyimbo yako inaweza kusikilizwa na mtoto?
Okay.
Kwa sababu kuna baadhi ya uandishi wa nyimbo ambazo utaandika ni matusi, maneno mabaya, maneno ya kejeli ambayo nyimbo yako haiwezi ikapigwa kwenye harusi, haiwezi ikapigwa kwenye hafla yote ya kiserikali kwa sababu nyimbo yako haina utunzi mzuri wa maadili. Lakini nyimbo ikiwa na utunzi mzuri wa maadili, hata ikitokea kuna sherehe ya kiserikali, ni rahisi huyu mtu jamani, hebu atafutwe aweze kuperform. Lakini kama nyimbo yako haina maadili, lakini pia matamshi sio mazuri katika utunzi wa nyimbo zako, ni ngumu sana kusapotiwa.
Eh bana, umenipa somo kubwa sana. Yaani umenipa somo kubwa ambalo mpaka sasa hivi naweza nikajifikiria na mimi nitajua mimi baadaye nitajijibu vipi. Kwa hiyo inawezekana kweli kama wasanii wa Arusha wanakuwa sio wa romantic wa maandishi na maneno, si ndio unamaanisha hivi? Sasa nini wasanii wa Arusha wafanye kama wanajiita wasanii afu mwisho wa siku wanakuwa sio watunzi wazuri wa nyimbo na melody na nini nini kama hivi? Sasa wewe unashauri nini?
Kujifunza. Yaani tuepuke kwamba mimi najua. Yaani hata kama hujui, make sure, yaani hata kama unajua, make sure kwamba hujui. Yaani hakikisha kwamba mimi sijui ili uweze kujifunza kila mara, uweze kujifunza kila kitu. Lakini pia penda kujifunza kwa aliye kuzidi. Ukweli ni kwamba wasanii wengi hatupendi kukubali kwamba fulani kanizidi, kwamba fulani ana uelewa mzuri wa uandishi. Yaani mtu anataka akitoa nyimbo leo, leo leo hawiti, leo leo atrendi, leo leo tena afahamike, aonekane ndio top. Katika sanaa mimi Arusha sijaona mtu ambaye ni top. Wote bado tunajifunza.
Okay.
Yaani wote bado tuko kwenye mstari ambao tunatakiwa tukubali kwamba ni kweli mimi kuna uandishi fulani siuwezi, ukweli kuna namna fulani mimi siwezi. Yaani kubali kukosolewa kila mara. Ni kweli baadhi ya wasanii sisi Arusha hatupendi kukosolewa. Mshikaji anaona akitoa nyimbo hii kwamba watu watakubali yeye na mwanaye au chawa wake kwamba ngoma kali, lakini hakubali producer amkosoe, hakubali wasikilizaji au watu wengine wamkosoe. Kwa msanii mzuri, ili ufanye kazi yako iliyo nzuri, kwanza jifunze, kwanza kipende ambacho unakifanya, lakini kingine promote kazi yako vizuri.
Kwa hiyo tumesi kwamba watu wa Arusha asilimia kubwa wanaforce kufanya mziki ambao sio.
Kaka, usichonganishe, sitaki kulisema hilo.
Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu umeshasema kwamba mtu unaandika nyimbo ambazo haziwashawishi wana serikali au washawishi watoto nini, yani mtu unaandika tu unafoka foka tu. Unajua Arusha ni wana hip hop wengi, si umeelewa? Kama juzi niliona kuna show hapo Kilombero watu wanafoka foka wanafoka foka, lakini wauni watu yani wa mashabiki wanashangilia, afu ukiangalia nyimbo wanaoshangilia ni ya kawaida, hata mimi mwenyewe sielewi. Ukiniambia mimi nisikilize kwenye sehemu yangu na watu wazima sielewi. Kwa hiyo ndio maana kuuliza it means kwamba muziki kama ulivyosema, ina maana watu wa Arusha wanaandika vitu ambavyo havina maadili, havina maana kwa watu ambao watu wazima wa saizi ya kati na watoto pia. Si ndio unamaanisha hivyo?
Ni kupunguza mhemko. Punguza mhemko kwa sababu mtu unaweza mimi naamini Arusha kuna watu wanaandika kaka. Kuna watu wanaimba. Kuna mtu anaweza kuandika nyimbo nzuri lakini hana sauti ya kuimba. Kuna mtu anaimba vizuri hajui kuandika. Kwa hiyo ni wakati sasa kukaa chini kufikiria, je, hichi kitu ambacho nakiandika kinaweza kikasikilizwa na kila mtu katika jamii? Nikimwambia mama au baba au whatever mtu yote kwamba naomba usikilize nyimbo yangu kuna hii na hii, anaweza akasikiliza? Kwa hiyo tusilalamike kwamba nyimbo zetu hazipigwi kwenye radio, hazipigwi kwenye television. Pia mtu anaangalia nyimbo hii ni ina maneno haya, je, nikitoa kwenye radio yangu haitafungiwa nikapata hasara?
Arusha wanasema kwamba hawasapotiwi na watu wa Dar wala wapi mikoa yoyote, yani ina maana kwamba hata show zinapokuja Arusha Hazina mantiki, watu hawaitwi. Kwa mfano kama juzi ulikuwepo na Fiesta hapa festival ya Wasafi, hamna msanii yoyote aliperform. Nasikia kuna mmoja tu ambaye alikuwepo ni Fido Vato, ni vile tu alienda tu aliitwa tu kwa sababu na Rayvanny ili afanye show. Alafu baada tena hapo hapo wasanii wanalalamika, wanasema kwamba hawaitwi, hawaitwi. Kumbe tatizo ni hilo.
Ndio nikasema pia kwamba kukiwa na uongozi wa wasanii Arusha, kwamba shows zinapokuja kama hizo za wapi na wapi, lazima kwanza waonane na afisa maendeleo, I mean afisa utamaduni.
Samahani, lakini unakumbuka kuna siku BASATA alikuja hapa wakatuita, tukaenda, wakatuorganize, wakaandaa show yao hapo hapo Ngarenaro. Je, uliona wewe ulifika kwenye ile show?
Kwa kweli sikufika.
Kwa sababu watu walipewa pesa na BASATA waje kufanya show, lakini watu hawakuja. Watu wenyewe hata BASATA wenyewe wakaona sasa kama wasanii wenyewe tunawasupport hawasupportiki, inakuwaje sisi tujipendekeze?
Mimi nitarudi pale pale kaka, kwenye uongozi. Kukiwa na uongozi, nikiwa na maana kwamba kukiwa na uongozi wa chama cha wasanii mkoa wa Arusha, inakuwa hivi kwamba kuna chama cha wasanii Arusha, na hili naliongea, sitaki kuliongelea, lakini kuna kitu ambacho tumekiandaa watu kama sita. Tuko mimi, Zedward, Bob Lim, Dayo, Mega. Kuna kitu tunakiandaa. Kuna kitu tunakiandaa ambacho hichi kikiwa tayari msemaji wake yupo atakuja kukisema.
Lakini sio mara moja mnakutana na watu kama hao, mnatengeneza hiyo kitu alafu mwisho wa siku kinapotea.
Sawa. Sasa kwetu sisi kwamba kutakuwa na utaratibu wa kulipia ama wa kuomba kujiunga na hicho chama cha wasanii mkoa wa Arusha, kwamba ili uwe mwanachama kule ni lazima utachukua fomu ya maombi. Kwanza lazima uwe umesajiliwa BASATA. Hicho ni kigezo namba moja, kwamba kazi yako iwe inatambulika serikalini.
Lakini mimi narudi tena pale pale. Kuna baadhi ya wasanii wametambulika na wanajulikana, na hapa kila siku vyama vinatengenezwa havidumu. Maana hata kama ukiweka pesa mtu achukue sijui aje fomu sijui kufanyaje, lakini bado inakuwa ni yale yale.
Sasa sisi kwetu pia kuna vitu ambavyo tunaviangalia katika hicho chama ambacho tutakwenda kukianzisha, kuna vitu tutakiangalia. Unaweza ukawa wewe ni msanii mzuri, lakini nyimbo zako ni za matusi, hutaingia kwenye chama.
Kwa mnaangalia pia na nyimbo.
Tunaangalia pia upokeaji wako wa kazi yako kwenye jamii ukoje.
Sasa naweza nikawa mimi nimeandika nyimbo nzuri safari hii mkanipokea, afu nimeingia kwenye chama kesho kutwa naandika nyimbo.
Kuna adhabu yake, kuna taratibu, kwa sababu chama pia kitakuwa kinatambulika kiserikali, lakini pia tutatamani kuwa na mlezi ambaye mlezi kwa upande wa serikali ili kutusaidia kurekebisha. Unajua bro, tunatakiwa tukubali kwamba dunia sasa hivi inaenda mbele, mambo yamebadilika. Kwa hiyo tukiamua kubaki kwenye ule umimi wa nyuma, ndivyo tunalalamika kaka kwamba Arusha tuendelee nyimbo naomba nikupe mfano mmoja. Kwa mfano sister yetu Rosalie, kwa nini amekuwa star? Kwa nini ameiti? Mbona andiki nyimbo za matusi? Mbona andiki labda, lakini nyingi ni zipi?
Zipo za matusi, hoja msikiliza. Yani mimi simsikilizi sana, lakini kuna baadhi ya nyimbo nazisikia za Rosalie lakini za matusi.
Zinasikilizwa na kila mtu. Basi tusisemelee hilo, lakini ukweli ni kwamba tunahitaji wasanii kujifunza zaidi. Ukweli ni kwamba tunahitaji kuheshimu pia utunzi wetu, lakini kuheshimu taratibu na maadili ya muziki, hasa maadili ya taifa letu Tanzania.
Ase, nadhani mnazidi kupata somo wana sanaa wa Arusha, sio Bongo Movie, sio kwenye mziki pia. Huyu ni mwasisi wa hapa hapa Arusha na mziki wake anaofanya hapa hapa, na anajua kero za wasanii wa Arusha na propaganda zote zinazopatikana hapa. Sasa ushauri wako kubwa kabisa ni neno lako zito la kuambia wanasanii wa Arusha.
Jikubali, jipende, alafu pia mtafute Mungu jamani. Ni kweli tunafanya kazi za sanaa, tunafanya, lakini jenga urafiki sana na Mungu, kwa sababu mimi naaminiki katika Mungu, kwa sababu hata kama watu hawatakusupport bro, lakini Mungu hawezi kuacha kukusupport.
Sasa hapo hapo wewe mwanzoni ulikuwa unafanya mziki wa Mungu, leo hii ukaja ukaimba taarabu, mbona umemwasi Mungu? Kwa nini usiendeleze kipaji chako cha kumwimbia Mungu?
Alikwambia kwamba mziki wa taarabu kwamba ni mziki ambao sio wa kimungu ni nani?
Hapana, mziki wa Mungu tunaujua, si mnaelewa? Yaani tukiongelea mziki wa Mungu tunajua na mziki wa taarabu tunaujua. Taarabu kwanza, ukienda hata kufanya show yake, kuna watu wa makanga kanga moja, kuna watu wanavaa madela, vijola. Kwa Mungu wanavaa vijola.
Sasa hiyo umekariri hivyo, naomba nikusaishe kitu kimoja na sijui kama utanielewa.
Nitakuelewa tu.
Kwamba hakuna aliyewahi kwenda mbinguni akajua mbinguni wanaimba nyimbo za namna gani, isipokuwa wote tunachuchumilia kufika kule ambapo tunaamini tutafika. Kwa hiyo mimi sijawahi kwenda mbinguni kujua kwamba mbinguni hawaimbi taarabu, kwamba mbinguni wana nyimbo na namna hii. Kwa hiyo ili mradi Ili mradi nyimbo ninazoimba mimi hazivunji taratibu za kimungu wala hazivunji taratibu za taifa langu la Tanzania.
Sasa ulijuaje?
Kwa sababu ninaweza nikasema ninaimba, wewe mwenyewe ni shahidi. Kuna watu wanaimba gospel lakini wanaimba nyimbo wanaikashifu serikali.
Hey, ipo.
Kuna watu wanaimba gospel lakini wanazungumza serikali vibaya. Lakini mimi naimba taarabu, nafanya muziki wa taarabu kwa watu wote. Mtu asikilize. Kwa hiyo kama kuna mtu aliyekwenda mbinguni akakuta mbinguni wanaimba nyimbo ya namna hii, labda niambie, naweza nikaimba hivyo. Lakini still hakuna aliyofika mbinguni, mimi mwenyewe sijafika mbinguni, kwa hiyo sijui mbinguni utaratibu wa kuimba ukoje. Kwa hiyo mimi nitaimba vile ambavyo nahisi kwamba, kwa sababu kama ni kipaji, sijajipa kipaji mwenyewe, ni Mungu alinipa. Kwa kama Mungu alijua kwamba mimi naweza nikafanya mziki wa namna hii, ndio maana amenipa ruhusa mwanangu kufanya.
Hivi kwa mfano sasa hivi ukipata management sasa hivi ya kukusupport, unaachana hizo process ambazo unazifanya, maana wewe ni mtangazaji pia mara hivyo, yani vitu vingi unavyofanya. Alafu juzi tena nikaona una kipindi chako ambacho unakifanya cha mambo ya mapishi mapishi ya nani, na nikamwona nani wale kuja juzi yule Dr.
Dr.
Kumbuka.
Kumbuka.
Dr. Kumbuka unafahamiana naye vipi?
Kwanza alikuja, kuna show pia ambayo tunaiandaa. Sitapenda kuisemelea, lakini kuna show tunaiandaa hivi karibuni ambayo hii itahusisha sana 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 mambo fulani ya pwani. Kwa hiyo tunaweza tuna kitu kinaitwa somo na mwari, ambayo hiyo tutaielezea ikifika, naomba tutaielezea vizuri zaidi. Kwa sasa siwezi kulielezea kwa sababu lipo kwenye mchakato ambao ni mzuri. Lakini umeniuliza kama nikipata management kwamba naweza nikatulia.
Management.
Ya, nikipata management nitatulia kwa sababu wao wanakuwa na control, hicho nataka ufanye, hicho usifanye, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi, weka hichi. Kwa hiyo
Kwa kazi yako huko kwenye ma TV huko utakuwa umeacha au?
hapana, kazi ya kwenye TV siwezi kuacha.
Sasa ndo management nimekwambia.
Lakini ikitokea kama management itaweza kunimanage vizuri, kuhakikisha nakula vizuri.
Yaani management ukishaambiwa management ina maana kuanzia kula, kulala mpaka kuishi kwako vizuri unafanya.
Yeah, ikitokea hivyo itabidi nistopishe kila kitu.
Kila kitu.
Yeah.
Una mtoto?
Hapana.
Kwa nini?
Kila kitu ni mipango. Kila kitu ni mipango.
Kuna ndoa hapo katikati hapo?
Ndoa sina, lakini niko kwenye mahusiano.
Okay. Mungu ni mwema na Mungu abariki mahusiano yako.
Asante sana.
Ete, sasa cha mwisho tu kuongea na watazamaji wako wa JRTV, unawaambia nini?
Wanipokee. Wanipokee wana Arusha, lakini nje ya Arusha kama ambavyo mikoa mingine imenipokea, lakini kama vile nchi nyingine vimepokea kipaji changu na kutambua. Kwa ni mnipokee tu kazi zangu, mzisupport mkiona, msupport, lakini pia msiache kukosoa pale ambapo mnaona kwamba huyu jamaa anazingua. Kwa sababu pia tunatakiwa tukubali maoni ya watu. Yaani utakuwa ni msanii wa ajabu kama unataka tu comment nzuri. Unaimba uko vizuri, lakini zile comment mbaya ndizo zinatufanya sisi kuwa majasiri.